Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na
Shamba upo kijiji, hebu acha ushamba, pesa ijifichi. Mfano mtu mwenye pesa, oh pesa, tazame Bakhresa,
anasema mfano wa mtu mwenye pesa,
mwenye pesa.
so mtazame Bakhresa.
Bakhresa.
Harmonize bwana, tuko naye hapa hivi, ameweza kuandika bonge la ujumbe hapa baada ya kuposti bwana hicho kipande cha wimbo wa Bakhresa.
Yao yao.
Yao yao.
Juu ya Bakhresa ni rahisi,
Anasema Mtanzania aliye juu ya Bakhresa ni rais,
maana yeye ni taasisi.
maana yeye ni taasisi ya Bakhresa wote,
Kwa wengine wote wako chini wote.
Kama yupo pisi,
na akitokeza kuongea na watu
akiongea ni kwa ajili yetu sisi.
Yetu sisi wananchi
yani wewe Diamond, mimi,
Watanzania wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanasema kwamba rais anahutubia taifa, kwa hiyo lazima wote. Na siku nyingi rais hajahutubia taifa, siku nyingi. Yaani achana vile vikao ambao rais ameitwa sehemu fulani. Sasa kuna siku ambayo rais anaongea na taifa.
rais.
Anaongea na taifa la Jamhuri, kwa maana yake mpaka Zanzibar nitakuwa msikilize. Siku nyingi sana. Ila ataongea muda si mrefu.
Hivi yaga ipo,
Yeah, rais anaongea na taifa.
lakini sadi kuwepo na tukio.
Yaani inatakiwa, yaani kuna tukio, achana na sherehe sherehe zile. Kuna siku ambayo mheshimiwa anaongea na taifa. Kwa unaweza kawa anatoa kitu, anaelezea baadhi ya vitu nini vitu kama vile.
Harmonize anasema kwamba mama wa watu hata sijui anaendesha gari gani, sijui kajenga wapi, sijawahi kumwona popote zaidi ya kazini kwake akitumikia wananchi wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania One, Samia Suluhu Hassan anatosha kuwa mfano wa kuacha ngebe na dharau na chuki na majungu. Isitoshe, utajifunza upendo na kuthamini kila mmoja na kumthamini kila mmoja kwa nafasi yake bila kubagua dini wala kabila. Hashtag Bakhresa.
Okay. Kwamba basi wewe unajiona una pesa. Hem, tumwangalie na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hajulikani anaishi anajenga wapi, lakini wewe kidogo tu kelele nyingi, tukufunga
Hajulikani anaendesha gari gani tofauti na magari ya
ya serikali ambayo akitoka na yaacha. Umeona? Kwa hiyo hatujui gari lake ni ipi. Kwa maana hapa anakuwa anarusha vijembe kwa Diamond kwamba una Rolls Royce manini nini.
jamaa acha.
Kashamvaa kupitia Bakhresa. Kwamba tujifunze kupitia yeye, utaacha mangebesi na
Labda pia unajua huo wimbo labda alimwandikia mshikaji eti
Na Mondi nahisi hivyo.
kwamba huyu jamaa bora akawa anajitamba tamba sana.
Anajitapa sana na kitu, anamiliki nini, mara magari, manini nini.
Lakini pia ukiona hivyo jua kweli mwamba anacho Diamond.
Nani? Harmonize.
Yaani Harmonize anajua huyu jamaa anazo, lakini sasa kujidai kumezidi.
Ni pela. Pesa. Pesa hiyo. Kujidaidai inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo jamaa of course, unajua Diamond yani kwa haraka haraka yule mshikaji, mimi na mimi atakuwa na pesa.
Nani?
Mondi ana hela. Sema tu ndio hivyo watu waga, lakini mshikaji ana pesa. Unajua kama mwaka jana kwa sababu kwamba nimepiga tathmini
Umenifurahisha hapo eti sema tu watu waga ila mshikaji.
mshikaji kwa vizuri. Nasema kwamba nimelipa kodi mwaka jana, hiyo tathmini ambayo nimepiga mpaka sasa hivi, mwaka toka umeanza mpaka sasa hivi nimelipa, alisema ni bilioni 1.7. Alafu bado huo mwaka kanunua gari la bilioni 2 mpaka kufika Tanzania. Huo mwaka amenunua maeskaledi, amenunua manini. Huo mwaka kwa unajiulize, yani kwa mwaka mzima Diamond ana kitu ambacho anaweza kama ametoa hela zaidi hata ya bilioni 5 kwenye mambo yake, bilioni 5. Sasa yule ana shilingi ngapi mtu ambaye anaweza kutoa bilioni 5 kwa ajili ya vitu, amenunua tu vitu vya bilioni 5, mara kodi kulipia serikalini tu kama vile. Kwa hiyo unaona kwamba mshikaji pesa ipo, sio haba. Kwa mwamba kutana na bilioni, ndio maana ndio Bishia Forbes. Unajua anajiamini. Next time kabla mjaandika mimi ni Google vizuri kwanza. Sasa Mange akamwambia bilioni 11, utajiri wa bilioni 11.
Na hapo ametajwa na bilioni 11.
Akasema cheni ujinga. Next time ni Google ndo mje. Sasa Mange akamwambia sasa ku Google na gari za nanili hizi za Japan.
Akasema anaweza kushusha sasa mandinga. Kwa hiyo kama mwaka itatoka list ya wasanii wenye pesa, basi ataweza kuwa kwenye list ambayo ni kijana mwenye hela ndefu sana, kwa sababu amenunua vyuma.
Hivi kweli Forbes walisemaga jamaa na bilioni 11 kabisa.
Akakataa, akasema kwamba next time ni Google vizuri. Kuna kuta hiyo bilioni 11, lakini akasema kama ni ujinga nyie.
Bilioni.
Acheni dharau, mnanizalilisha. Mnaniweka nafasi kwa nafasi si ya 28, si ya 20 ngapi huko.
Amezindua dina kwa
Akasema acheni ujinga. Sina kina Kofi wamemzidi, acheni. Next time ni Google vizuri. Ndio mje na listi zenu za kijinga mle kwenye listi. Kwa maana yake mwamba ogopa sana mtu ambaye anabishia mpaka serikali huko watu watafutiwa mambo. Ana hela, yani kuta tena B30. You never know. B30 ziko mle zimetulia tu benki. Mwamba yuko vizuri sana. Mfano wa Bakhresa. Harmonize ni mfano wa Bakhresa, lakini Mondi ni mfano wa Mo Dewji.
Ah, sawa kabisa. Ah, sawa, uko sawa.
Kwa maana yake hapo ni jionyesha onyesha wana pesa. Hao ni mfano wa Mo Dewji. Mimi ndo mfano wa Bakhresa. Jana anaendelea anasema tuangalie pia mbona hawa viongozi hawajidai tuna vitu, nina kitu hiki. Na kwa hiyo nataka kuniambia, anasema kwa maana anatoa mfano, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mheshimiwa hana kitu, hana ndinga kali. Mbona hajawahi kutuonyesha? Mbona nani hajawahi kuonyesha kwamba ninajenga sehemu? Zaidi ya kuongea tu na wananchi, anaishi peace, ana vitu lakini hataki kujitangaza kwamba mimi na kitu hiki na kitu hiki na hiki na hiki. Lakini kuna vitu vingine sio mtu kama kiongozi kujitangaza sana, kwa maana yake ni nini sasa? Unajua kiongozi
Wananchi waje waanze kusema mama anatuibia.
kiongozi aweze yani kwanza Harmonize kwa upande wa viongozi kwanza ukionyesha una mali, unamiliki mali, hata kama ni za kwako halali, watasema unafuja mali za serikali. Umeona? Kwa hiyo inakuwa sio vizuri, bora tukakaa low Na hao wenyewe sana wanaonyeshaga sometimes na wenyewe, lakini wenyewe pia kwa yani akionyesha anasema mwanga hapa serikali kasema bwana wabunge wangu kwenye bunge langu na kwenye jimbo langu napiga hela, kwa inabidi niwe makini sana.
Bora hawa wabunge wanani wanani.
Unajua kama kina Msukuma wanasema nina mabasi, nina ng'ombe si 70,000 kabla ya kuwa mbunge.
Lakini alizipata before.
Huyo anakuwa proud hata kujitangaza kwa watu kwamba wanamfahamu, wanasema tunafahamu jamaa alikuwa anatoka zamani, yani ameingia kwenye bunge yeye, kwa sababu hata yeye Msukuma anasema kwamba ili nini ambulance ya hospitali serikali ilichelewa, akabidi atoe yeye anunue pesa yake akiwa kwenye hospitali kwamba itakujaga mtanirudishaga baadaye, maana yake anadai mpaka serikali kwamba sasa kama hamna hela kununua, alafu kituo changu bunge langu laona hospitali na ni gari la hospitali, akabidi anunue mpya akapeleka kule kwenye kituo chake cha afya ikaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mtakuwa nadai serikali taratibu, mnipe hela yangu ninunue hospitali, gari la hospitali. Kwa hiyo jamaa ni watu ambao wana hela, wanaamua kusaidia watu.